Na kiukweli nilimfanya rafiki tena, yani zaidi ya rafiki. Lakini kumbe mshenzi wa tabia vile. Yani nimemchukulia mtu wa maana lakini kumbe hana lolote. Yani kaniharibia sana maisha yangu, yani sana.
Basi achana nayo shoga yangu. Kuna siku nimetoka na safari zangu, nimerudi nyumbani nina njaa, ndani sina chochote. Nikamwambia bibi yule, bibi nina njaa, una chakula gani ndani? Kaniambia nimepika pilau, maini, majuisi, maini, tunajua napenda kujitapa.
Hasa pilau shoga yangu si ndo mambo yake. Pilau makuku si ndo anavyopikaga?
Hata kama kawaida yake shoga yangu. Mimi si nikakurupuka nikaingia zangu ndani. Nilichokikuta ndani shoga yangu. Huwezi hata amini. Nimefunua sufuria shoga yangu, nimekuta miogo hiyo miwili.
Husna huyu unamjua mimi ukute miogo ndani kwake?
Ndio huyo huyo shoga yangu.
We.
Baada ya unene tule kunenepeana ndani kufutukiana, kumbe anakula miogo. Na sengeneo mle ndani huwezi hata amini, ugali tu na bamia mle ndani.
Yaani Husna jinsi alivyokuwa mpana vile.
Ndio huyo shoga yangu. Ndio hivyo shoga yangu.
Yaani kiukweli Husna nimetokea kumchukia sana. Yaani unajua simpendi. Yaani Husna simpendi hata kidogo. Yaani vile mwanzo mimi nimemkaribisha, nimemfanyia rafiki wa maana, lakini kumbe hana lolote.
Alikuwa anajikosha tu muone mwema, hana chochote.
Shoga yangu bora ungeniambia mapema kuliko kujiunga urafiki na yule.
Nitaanzaje kuongea shoga yangu?
Ndio maana na macho mabaya.
Imemtoka kama fundi saa.
We.
Yaani dada kanitoka hatari, yaani simpendi, nimemchukia.
Shoga yangu wewe unapenda, yaani mimi ndo simpendi hatari. Yaani simpendi mpaka basi.
Ndio hivyo shoga yangu.
Karibu mume wangu.
Asante.
Pole na uchovu wa kazi.
Asante sana.
Sasa mume wangu, ungependelea nikuwekee chakula au nikuandalie maji ya kuoga au unapumzika kwanza?
Chakula hapana kwanza. Nataka kuoga.
Basi sawa mume wangu, ngoja nikakuandalia maji ya kuoga.
Sawa.
Haya.
Ukapatwa na kitu gani? Sio bure. Alafu hii sabuni si mpya kabisa hii. Hapana. Kuna mchezo nachezwa. Yaani ugomvi wote ule asubuhi kunigombeza kote kule. Saizi awe mwema kiasi hiki? Sio bure. Hata ya maji na wasiwasi nayo. Sijawahi kurogwa kwa namna hii. Hampati mtu hapa. Kurogwa kwa staili sijawahi.
Mume wangu, mbona mkavu hivyo?
Maji yamemwagika.
Sasa mume wangu, kama maji yamemwagika, si ungeniita nikuwekee mengine?
Achana nayo.
Basi sawa mume wangu, njoo tupate chakula.
Achana nacho. Pesa ya matumizi hiyo. Baadaye.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Mume wangu, nimejifunza kupitia makosa. Naomba unirudie mume wangu. Nisamehe, mimi nimekosea.
Abadan, sitakurejea. Ulitaka taraka wewe mwenyewe kwa hiari yako, wala hukulazimishwa. Kwa hiyo kilichokukalisha hapa wewe ni eda. Baada ya kumaliza eda utaenda zako kwenu, kila mtu afanye mambo yake tu.
Mume wangu mimi nimejifunza kupitia makosa mimi. Nimejua nini nilichokifanya. Na ndio maana naomba unisamehe mume wangu. Naomba turudiane.
Hapana Nasra, wewe ni mwanamke usiweza kustahimili uvumilivu. Utanisumbua, siwezi kukaa na wewe. Hebu niache mimi.
Mume wangu samehe mimi. Mume wangu.
Nasra jamani, mpaka makazini.
Mume wangu, naomba unisamehe. Sio ni sababu ya mimi kukaa nyumbani. Ndio maana nimeamua nikufuate huko kazini.
Nasra, sasa unataka kunitibua. Alafu Nasra, umepajuaje mpaka hapa?
Nilikuwa nakufuatilia Kutoka huko, naomba unisamehe mume wangu.
Nasra, nadhani sheria ya talaka unaijua. Na mimi tayari nishachukua maamuzi. Siwezi nikakurejea. Naomba uende zako nyumbani tuje kuwazungumza huko huko.
Mume wangu, nimekoma mimi. Mume wangu, napata tabu. Naomba unisamehe.
Nasra, tunaanza kutibuana. Nakwambia nenda nyumbani tuje kumaliza huko huko.
Mume wangu, naomba unisamehe. Usiponisamehe mimi nitajiua.
Nenda, nakwambia tuje kuwazungumza huko huko. Mpaka makazini tuweze kuharibia na kazi.
Sioni sababu kuendelea kuishi mume wangu, nakupenda. Naomba unisamehe.
Nasra, unaanza kunitibua. Unaanza kunitibua. Nakwambia nenda nyumbani tutakuja kuwazungumza huko huko. Sikutaki nikuone hapa.
Haya bibie, macho hayo vipi?
Yaani wewe sikupendi na kuchukia. Umenisababishia matatizo makubwa sana katika ndoa yangu. Umenifanya sasa hivi nakosa raha na mume wangu kwa sababu yako wewe. Nimeharibu ndoa yangu, ndoa yangu ipo katika matatizo kwa ajili ya wewe, mtu mmoja usiokuwa na akili, mshenzi mkubwa wewe. Tena nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho leo kunizoea. Sitaki mazoea na wewe. Nyumbani kwangu sitaki uje. Umenielewa wewe?
Ha, mimi nilijua unaongea maneno gani ya maana, kumbe pumbavu mtupu. Sasa kama ndoa si ndoa kwako wewe, mimi inanihusu eh? Wewe una ndoa yako na mimi nina ndoa yangu. Na kama ndoa umeivunja kwa mikono yako mwenyewe. Na siku zote naambiwa mwanamke mjinga huvunja ndoa yako kwa mikono yake mwenyewe. Mimi hiyo sio kazi yangu bibi. Unaambiwa siku zote tamaa zilimponza fisi. Upo eh? Sasa pambana na hali yako. Mimi hiyo sio kazi yangu.
Kwa mimi nishakuwa mpumbavu kuja kukwambia wewe ukweli. Yaani umesababisha ndoa yangu sasa hivi iko eleani. Alafu nakwambia unaniambia eti pambana na hali yako. Wanawake wengine mmekuwa washenzi sana.
Piga kelele ukichoka nenda kalale.
Mshenzi mkubwa wewe.
Mume wangu, nakupenda sana. Kila nikikuangalia, yani siku ninavyozidi kwenda, yani ninakupenda sana, ninakupenda mno. Alafu nakumbuka ile miaka ya 80 ulivyokuwa unakuja nyumbani kwetu kama wewe baya wewe.
Najifanya namfuata kakako. Lakini sikuchelewa tu, mara tu barua ikaja ya posa, mambo yakawa sawa sawa.
Umeona eh? Yani nimefurahi sana kwa kweli. Halafu sasa kitu kingine, yani kila kinavyokucha, yani kunavyokucha nazidi kukupenda, nazidi kukupenda mpenzi wangu. Jiangalie wewe.
Na ndio ilivyo, unajua mkitaka muishi maisha vizuri ndani ya ndoa, kila siku mwe kama wapya, mnapendana tu, mnapendana.
Umeona
Basi vile nyi wanandoa mko kwenye raha kweli kweli.
kweli? Nasra
Vipi wewe, kuna msiba huko? Nasra
Mume wangu.
kafa, mumeo kafa. Kafa.
Mume wangu amenipa talaka.
amekupa talaka lini?
Ndiyo mama. Amenipa talaka na siku ya 5 sasa hivi karibu na eda yangu kuisha.
Sasa toka siku zote hizo mbona kwa nini usiseme? Kwa nini usiseme mwanangu?
Mama, nimekoma mimi, namtaka mume wangu.
Nasra, Nasra mama, naomba utulie. Hebu tuelezee vizuri. Sisi pia tunaumia unajua. Unajua ushakuja kwenye njia ya kuishi na mume. Leo mume kakupa talaka kivipi? Eh?
Mume wangu amechoka, kila siku niko namdai talaka mimi mwenyewe. Na sasa kaamua kunipa.
Basi mwanangu, ukupigao ndio ukufunzao. Pole mwanangu. Sasa
Mama, naomba niombe msamaha mimi kwa mume wangu.
sikiliza mwanangu. Mimi nitaongea na mzee wake. Sawa mwanangu?